Tunaenda kuwa na semina kubwa ya siku 5
We are going to have a seminar of 5 days
mwezi huu wa 8,
this month of August,
kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17.
from the 13th until 17th.
Na somo ambalo Mungu amenipa niseme na wewe
And the subject that God has given to speak with you,
ni ahadi za Mungu za kiuchumi kwa kanisa lake.
the promises of God of finances in His church.
Listen.
Sikiliza.
Ahadi za Mungu za kiuchumi kwa kanisa lake
The promises of God of finances in His church
na namna ya kuhama viwango vya kiuchumi.
and how to shift economic dimensions.
Kama unashangaa kwa nini maskini, Mungu naye anashangaa kwa nini wewe ni maskini.
If you are amazed, why you're poor, God is also amazed. Why you're poor?
Kwa sababu Mungu alishafanya yote yanayompasa kufanya
Because God has already done everything that is supposed to do for your life to change.
ili maisha yako yabadilike. Nani amenisikia nilichosema?
Who has heard what I said?
Kama unashangaa
If you are surprised,
kwa nini uchumi wangu mimi haubadiliki,
why is my economy not changing?
kwa nini sishiki hela,
Why am I not having money?
Mungu naye anashangaa.
God is also surprised.
Kwa sababu yote yaliyompasa Mungu kufanya ili wewe ufanikiwe
Because all the things that was supposed for God to do for you to be successful, He has already done them.
alishayafanya. Na kumbuka,
And remember,
tunapofanya yanayotupasa kufanya,
when we do what we are supposed to do,
Mungu anafanya kile tu anachopaswa kufanya.
God will do just what He can do.
Kwa siku hizi 5, maisha ya watu yatakuwa transformed,
With these 5 days, the lives of many will be transformed.
na Mungu atawapa watu nguvu ya kupata utajiri na kufanikiwa.
And God will give people power to get riches.
Hakikisha unafuatilia semina hii kwa kufika kwa siku zote,
Make sure you follow this seminar by attending
ama unakuja online, nchi yoyote uliopo.
or online. Every country you are,
Usirizike na kiwango cha maisha Mungu alichokupa.
do not be satisfied with the kind of life God has given you.
Kuna watu wengine Mungu amewapa kazi ya milioni 1 wamerizika.
There are people that God has given them a job of 1 million and they're satisfied.
Kuna watu wengine Mungu amewapa biashara ni ndogo tu ya kawaida wamerizika.
Others, small businesses, and they're satisfied.
Mungu anasema nina zaidi ya kukusaidia,
God says, I have more to help you.
lakini kwa sababu hauna ufahamu
But because you have no understanding, you remain in a difficult position.
umebaki mahali pagumu. Kwa hiyo hii semina ni maalum kwa habari ya ahadi za Mungu za kiuchumi kwa kanisa lake na namna ya kuhama viwango vya kiuchumi.
So this seminar is very special for the promises of God of finances to His church and how to shift economical dimensions.
Nitakuonyesha kuna vita ya kiuchumi
I'll show you. There is a battle of finances that will not need only your efforts.
ambayo haihitaji bidii peke yake. Kuna vita ya kiuchumi ambayo inahitaji neno la kinabii.
There are other battles that will need a prophetic word. You have not heard.
Hawajanisikia ninachosema. Kuna vita ya kiuchumi
There is a financial battle
ambayo haihitaji bidii peke yake.
that will not need your effort alone.
Kuna watu wako hapo wanafanya kazi usiku na mchana,
There are people are here, they work day and night.
wana connection kila mahali, lakini maisha yao hayabadiliki.
They have a lot of connections everywhere, but their lives is not changing.
Kwa sababu hayabadiliki kwa sababu hawana neno la kinabii.
They are not changing because they have no prophetic word.
Nitakuonyesha nyakati za Biblia ambazo uchumi ulibadilishwa kwa neno la kinabii.
I'll show you the times in the Bible how it was transformed by the word.
Nitakuonyesha wakati ule wa wakoma,
I'll show you the times of those lepers.
ilichukua kinywa cha nabii kusema kesho majira kama haya.
It took the mouth of a prophet that tomorrow at these times,
Kuna watu hamtapata kazi mpaka kinywa kiseme kesho majira.
there are people that will not get a job until it's true that you have certificates.
Ni kweli una vyeti, but your battle is it need a prophetic word.
Lakini vita yako inahitaji neno la kinabii.
Ndio maana utasikia una mtu anasema Bwana baba akaniambia nenda utaleta ushuhuda, nenda umepewa kazi.
You hear God is returning the testimony because
Anarudisha ushuhuda kwa nini? Alipokuwa amefungwa neno la kinabii lilihitajika.
prophetic word was needed where he was tied.
Mungu amenisemesha vitu kama 7 ya kuvifundisha kanisa na namna ya kuvuka kwenye eneo la kiuchumi.
God spoke to me about 7 and how to overcome in the area of finances.
Tarehe ngapi kanisa?
13th until 17th.
Mpaka tarehe 17. Usikose.
Do not miss.
Lakini pia tunaenda kuwa na mkesha mkubwa katika mji wa Arusha,
We are going to have a great night vigil in Arusha,
katika ukumbi wa Metropole
in the hall of Metropole.
tarehe 28. Utakuwa ni mkesha wa ishara, ajabu na miujiza.
It shall be a vigil of wonders and miracles, signs.
Ya yeyote ambaye ana ndugu zake Arusha, mikoa ya jirani, uso usiku wa kukosa.
It's not the night to miss if you have any relative around the regions in Arusha.
Mungu atatikisa mji wa Arusha kwa ishara, kwa ajabu na miujiza.
God is going to shake the city of Arusha with signs, wonders, and miracles.
Na nitakufundisha namna ishara na miujiza zinawafuata walioamini.
And I'll teach you how miracles and signs will follow those who believe.
Sio habari ya viwete tu kutembea.
Not only about the cripples to walk.
Kuna aina ya ishara na miujiza ya kiuchumi
There are some signs and wonders in economy.
inaweza ikakufuata.
They can follow you.
Kuna aina ya ishara, ajabu na miujiza ya afya
There are signs, wonders, and miracles in health can also locate you.
vinaweza vikakufuata. Kwa hiyo kama unaweza kufuatilia, unaweza kusafiri kwenda, tunakukaribisha katika jina la Yesu.
So if you can follow, or you can travel, welcome in the name of Jesus.
Jambo jingine la muhimu,
Another important issue,
Mungu amenielekeza Ijumaa hii kuwa na ibada Umasaini.
God instructed me this Friday to have a service among the Maasai pastor.
Tutaenda huko Chalinze ndani ndani kwa Wamasai.
We shall go to Chalinze, a remote area among the Maasai people.
Kwa hiyo Ijumaa
So on Friday, we don't have a service here.
hatuna ibada hapa. Ijumaa tunaenda kuhubiri kwa Wamasai.
On Friday, we go to preach among the Maasai community.
Tutaenda na vyakula,
We shall go there with the food.
tutaenda na nguo, tutaenda na kadhalika.
We shall go with the clothes. We shall go with the etc., etc.
Kwa chochote ambacho Mungu atatutuma kwenda nacho, tutaenda nacho.
So whatever God will ask us to take with, we shall go with them.
Tutaenda na gari la matangazo, gari ambalo tayari lina kila kitu humo ndani.
We shall have a full package, PA car, clothes.
Tunaenda na vyakula, tunaenda na nguo, tunaenda na kadhalika. Chochote utakachosukumwa kupakia kwa ajili ya kwenda kwenye injili, as long as your heart is clean, join us. Kwanza wangapi wako tayari kwenda na mimi?
How many people are ready to go with me?
Tunaenda Masaini.
We are going among the Maasai community.
Na nikupe tu taarifa, Bwana ameniambia niende nihubiri na nipande kanisa.
Let me give information. God says I should go to preach and establish a church.
Kwa hiyo kama ambavyo hujui uelewi, ndivyo ilivyo na mimi namtii Mungu.
As you don't know, understand in the same way I am obey God.
Wewe unayenifuata jua unaweza kushangaa wewe ndio mchungaji wa huko huko.
When you go with me, you might be surprised, might be a pastor there.
Kwa hiyo kama uko hapo wewe ni Masai, mshukuru Mungu.
So if you are here, you are the Maasai, thank God.
Mungu ametutuma tuwaendee wa Masai.
God has sent us to Maasai.
Kwa hiyo naomba timu yote ambayo inataka kwenda na mimi siku ya Ijumaa,
So all those who want to accompany me on Friday,
baada ya ibada, kama tutachelewa namna gani, akisha uondoki, nimpe pastor kiongozi maelekezo, atakupa na itakuwa ni baraka.
after this service, don't go out.
Lakini unaweza usiwe na muda wa kwenda, lakini una hela ya kutoa.
You might not have time to go there, but you might have some cash.
Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa?
The Bible says, how can they go if they are not sent?
Kwa hiyo unaweza ukaachia sadaka yako.
So you can also release your offering.
Wachungaji watatoa maelekezo, wiki nzima itakuwa inatolewa, na nimetoa maelekezo kwa wainjilisti
Pastors will give us instructions. I've given instructions to evangelists.
mpaka kesho saa 12 jioni mmeshafika Masaini, mmeshapanga kila utaratibu. Ijumaa mapema saa 2 kamili mimi nishafika Masaini, yaani asubuhi.
So in the morning, on Saturday, on Friday,
Kama nitapita nyumba kwa nyumba, Mungu ndo ameniambia niende.
whether or not I go house by house, but God said I should go.
Kwa hiyo naomba ujiandae.
So get prepared.
Wanasema naenda na wewe, ujiandae. Ni safari ya siku nzima.
If that's the one-day journey.